Unasikia nikwambie, ilikuwa ni siku ya Alhamisi kama ya leo, usiku wa Alhamisi mimi naota nimekunywa maziwa na ugali. La, utafikiri kweli. Kumekucha Ijumaa, tunaenda kusali Ijumaa kule senta, sehemu moja inaitwa Iluma, wilaya ya Manyoni huko. Sasa tumefika msikitini, mimi na wenzangu tuko wanne, tumesali Ijumaa, tumemaliza, tunamaliza tu Ijumaa, nakutana ya mmoja anaitwa Hamadi, ni marehemu, Mungu amrehemu. Akaniambiaje, hivi kwenu kule mmeshaanza kutoa dhahabu? Nikamwambia dhahabu kule sisi bado kabisa. Shimo limefikia urefu gani? Nikamwambia ni refu hata lielezeke. Akaniambia sisi leo tutaosha mchanga wa dhahabu. Ufanye subira nije nikupe hata pakiti moja, nikununulie pakiti moja sigara. La, kusikia sigara, aya, na mimi nilikuwa nazipiga kipindi kile. Nikamwambia aisee, mimi nakusubiri bana. Ijumaa imeisha, wenzangu wanataka uturudi. Nikamwambia mimi na shida kidogo, mpaka nisali asiri hapo. Wakaondoka na wale mabwana wa kuosha mchango wa dhahabu wameondoka. Sasa msikitini pale nitakaa mimi peke yangu mpaka saa ngapi? Na mimi nataka nitembee tembee. Sasa natembee tembee hivi kidogo, jamaa moja amekaa nje ya yale magenge ya hoteli ya Machimboni. Napita akaniita, akaniambia samani bwana, hebu njoo. Nikaenda, habari mzuri. Mimi nakuulize bwana, wewe ni Mnyaturu ni Mrangi? Nikamwambia mimi ni Mrangi. Ah, karibu ndani. Nikaingia ndani. Mpe ugali huyu, mpe ugali na maziwa. Anaagizia, yeye amekaa pale kwenye kiti chake. Yule mfanyakazi wake akanipa ugali na maziwa. Akageuka kuangalia maziwa niliyopewa. Akasema muongezee maziwa. Maziwa gani hayo? Mjazie maziwa, libakuli kubwa la hivi. La la la. Nakula ugali ule na maziwa, alafu nilikuwa na njaa kweli kweli. Yaani hiyo siwezi kuisahau. Njaa ni hatari. Nikala, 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 nikala. Namaliza kula ugali tu.
Ndio ile ndoto.
Na ile ndoto na nawa mikono, namaliza ile ndoto inanijia kwamba ile ndoto uliyoota umekula ugali na maziwa, si ndio hii?
Allahu Akbar.
Napata jawabu. Basi nikaenda nikakaa naye, akanambia ni Mrangi wa sehemu gani? Nikamwambia mimi ni Mrangi wa Baura. Akaniambia mimi wazazi wangu wametokea Baura, mimi niko Itundwi. Tukafahamiana Itundu sehemu gani? Tukaulizana ukoo gani, nikakutana, tunakutana kwenye ukoo. Kumbe ni ndugu yangu bwana.
Damu ilimvuta.
Naona tukawa tunakutana kwenye ukoo. Basi tukapiga hadisi pale, nikamwambia uniruhusu nitembee tembee. Akaniambia sawa, hapa ndio nyumbani, utakuwa unakuja. Haya, nikatembea tembea, nikatembea tembea, nikarudi la asiri msikitini, nikaenda kusali la asiri. Wale mabwana hawajaja. Bana hawaji, jua linazidi kwenda. Saa 11, saa 12, saa 1, Allahu akbar, magharibi wanakuja. Alipokuja yule bwana, na kweli akaja na pakiti ya sigara akanipa. Misha sali magharibi, nikamwambia sasa mimi saa hizi mimi nakwenda Iluma pale senta ya pale inaitwa ni Mwintiri. Akaniambia saa hii utapitaje pori? Kuna kapori kama ili eneo la ziwa hili ni kapori katupu mpaka ng'ambo kule, utapitaje? Nikamwambia nitapita kwa uwezo wa Allah. Nikilala huku kambini hawawezi kunielewa, watasema umelala kwa wanawake na machimboni, mambo kama hayo mnachimba, wataki vitu kama hivi, si tukiwa kambini. Basi mimi nikaondoka, natembea natembea, nimefika hapa na pale kwenye mti ule, nikapata ilhamu ya kumswalia Mtume. Nikaanza kumswalia Mtume, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ndani ya pori naimba Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Nabadilisha la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Naenda na maneno haya. Nilipofika pale kwenye kambi kama hapa na pale, naacha napisha hodi, Wajamaa wananiambia mpaka saa hizi ulikuwa wapi? Nikamwambia sigara yahe, sigara mpaka saa hizi ziko wapi? Nikamwambia hizi hapa. Yaani kitendo na kabidhi watu sigara moja moja wavute, simba kaanza kunguruma pale pale. Kumbe nimesindikizwa na simba kitambo nilipoanza tu safari kwenye msitu ule. Simba kasumpua. Sasa kwenye kambi kuna mti kama huu. Unajua kwenye kambi za porini, kwenye maeneo ya wanyama wakali, unatengeneza kambi mahali penye mti wa maana, ili kibidi mnapanda kwenye mti. Tukapanda kwenye mti, simba ameunguruma mpaka alfajiri. Alipoondoka kesho yake tunaangalia nyayo, maanake ilikuwa ni kipindi cha mvua. Mimi nimekanyaga naye amekanyaga, nimekanyaga amekanyaga, nimekanyaga amekanyaga simba. Wiki inakwisha, naletewa ndoto, nasema pale ulipokuwa ukimswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, simba ulikuwa naye nyuma anasikia yale maneno, ulipoacha ndipo alipoanza kunguruma. Kama ungelitambua ukaanza kumswalia Mtume, simba asingelisumbua.